Sasa kwa upande wa taarifa zetu za kimichezo, kwa upande wa anga za kimataifa, ambako tunaambiwa kwamba nyota wa tenis raia wa Uingereza ameweka wazi mipango yake ya kuhakikisha anaendeleza mafanikio aliyoyapata mwaka 2016 ikiwa kuendelea kuwa namba moja kwenye viwango vya ubora wa tenis duniani. Andy Murray amebainisha hayo baada ya kutangazwa mwanamichezo wa mwaka kwa mara ya tatu sasa, tuzo ambazo hutolewa na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Mchezaji huyo aliyelazimika kupokea tuzo hiyo akiwa nchini Marekani ambako anaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mwaka 2017. Licha ya kukiri kuwa mwaka 2017 waweza kuwa na changamoto nyingi za kuishindani, anasema yeye atajifua kwa kila njia iwezekanayo ili kutunza mafanikio aliyonayo kwa hivi sasa. Andy Murray ndiye mchezaji bora wa tenis kwa sasa akishikilia nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa viwango baada ya kuwapiku wachezaji wengine kwa pointi alizojikusanyia msimu uliopita. Na mtazamaji, utaona namna gani ambavyo wenzetu walivyokuwa makini kweli kweli katika mchezo kwa sababu ana mipango sasa 2017 ambayo ameianza sasa hivi 2016. Mwisho wa habari za michezo na burudani. Na